BBC tulionao usiku huu. Mazishi ya kitaifa ya kumwaga aliyekuwa rais wa awamu ya tatu nchini Kenya yafanyika katika makao makuu ya nchi Nairobi. Je, waliomfahamu kwa karibu watamkumbuka vipi?
Kwa wale watu tunataka development tena, alitusaidia mpaka tukawa na yale mambo mnaiona leo.
Rais wa Ukraine Zelensky aishtumu Urusi kwa kutaka kuaibisha Umoja wa Mataifa kwa kurusha makombora katika mji wa Kiev wakati wa ziara ya katibu mkuu. Tozo mpya za miamala kuanza kutekelezwa nchini Ghana Mei Mosi licha ya wananchi kulalamika kuhusu mpango huo. Na katika michezo ya Jumaa hii, miongoni mwa mechi kadhaa za ligi kuu ya England, Liverpool wageni wa Newcastle wakitafuta nafasi ya kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi iwapo watawafunga vijana hao katika uwanja wao wa nyumbani wa St James Park. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Mazishi ya kitaifa ya kumwaga aliyekuwa rais wa Kenya yamefanyika katika mji mkuu wa nchi hiyo Nairobi. Hafla hiyo imehudhuriwa na maelfu ya watu wakiwemo raia wa Kenya na viongozi kutoka mataifa mbalimbali. Mwandishi wa BBC Richard Kagoe alikuwepo katika uwanja wa Nyayo ambapo mazishi hayo yalifanyika na hii hapa taarifa yake.
Maelfu ya Wakenya walifika katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi kumwaga Kibaki. Huzuni ilitanda wakati msafara wa mwili ulipowasili. Rais Uhuru Kenyatta alimkumbuka Rais Mwai Kibaki kama kiongozi aliyekuwa na maono na haile akuwa mbinafsi.
Kiongozi huyu aliyelala hapa leo alikuwa muungwana, mtu aliyekuwa ameoa, mtu wa maneno machache, mtu mwenye msimamo.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga aliyekuwa waziri mkuu mwaka wa 2008 hadi 2013 alisema kwamba Rais Kibaki hakuwa mtu wa kujipendelea.
A man of conviction.
Alikuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa. Alipenda kila kitu kiwe sawa. Tulifanya kazi na Kibaki akiwa kiongozi wetu wa upinzani alipokuwa akiongoza. Kama tulivyokuwa tukijadili kuhusu bajeti, alifanikiwa katika kuweka mazingira bora ya kifedha hata kushinda Wizara ya Fedha.
A position of the budget better than the Minister of Finance.
Rais Kibaki atakumbukwa kwa kuimarisha uchumi wa Kenya, kuwekeza muundo msingi na hata kufanikisha katiba mpya, na pia kwa kuweza kufanya mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu na kuweza kuchangia pakubwa katika kupatikana uhuru kwa nchi nchanga ya Afrika, Sudan Kusini. Mwili wa Rais Kibaki utazikwa katika kijiji cha Othaya katika kaunti ya Nyeri hapo kesho.
Ni Richard Kagoe akiwa katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Rais wa awamu ya tatu wa Kenya Mwai Kibaki aliyefariki Aprili 22 akiwa na umri wa miaka 90 atazikwa kesho kama alivyotuarifu Richard Kagoe katika eneo alilozaliwa la Othaya katikati mwa Kenya. Mwandishi wa BBC Roncliffe Odit yuko eneo hilo kufuatilia maandalizi. Pia amekuwa akizungumza na baadhi ya watu katika mji huo ambao wanasimulia kumbukumbu zao za Kibaki na jinsi utawala wake ulivyoathiri maisha yao.
Katika barabara kuu inayoelekea nyumbani kwake Othaya mjini Nyeri, Kenya, bango kubwa linaning'inia likimwonyesha Mwai Kibaki akitabasamu. Baada ya siku mbili mtoto wao atazikwa hapa.
Hata kama si yeye saa hii singekuwa naendesha hii bodaboda, hapana. Juu alifanya ushuru ikawa imeshuka. Lakini kwa saa hii hata vijana wale wako nyuma yetu saa hii sioni kama wataweza kujinunulia pikipiki. Imepanda juu kabisa.
Tena akabadilisha hii Nyeri ikakuwa mwangaza. Tunaona huyo mzee angeenda 24 years tungekuwa paradise kabisa. Huyo mzee alifanya vizuri sana.
Fanya watoto wanaosoma mpaka wamalize primary na hakuna malipo hapo.
Moja ya urithi wa Kibaki labda maarufu zaidi ni kuanzishwa kwa elimu ya bure ya shule za msingi. Baada tu ya kuanzishwa kwake, zaidi ya watoto milioni 1 waliletwa mara moja katika mfumo wa elimu nchini Kenya.
Mara baada ya kumaliza elimu yao ya msingi, ilikuwa vigumu kwa Agnes kuwapeleka watoto wake wote wawili shule ya sekondari kwa sababu sasa alitakiwa kulipa karo. Binti yake Hana alilazimika kusalia nyumbani ili kaka yake aendelee na masomo.
Waliweza kwenda shule bila matatizo. Sasa nikaweza hata kuwanunulia uniform angalau zinakuwa mbili, alikuwa na moja nafua narudisha. So ikaniwezesha kuwanunulia uniform mbili, nikaiwezesha wakawa wanasoma bila matatizo, sio vile leo shule leo kesho hayuko, ikawa sasa ni continuous.
Hadithi za urithi wa Kibaki na kile atakumbukwa nacho zinafanana katika karibu kila nyumba hapa, na kila mtu anasema atahudhuria ibada ya mazishi yake siku ya Jumamosi ili kumwaga shujaa wao. Katika viwanja ambavyo ibada ya kumwaga itafanyika, mahema makubwa yanayoweza kubeba maelfu ya watu yamejengwa. Watoa huduma wanashughulika kupanga viti, kuweka mifumo ya mziki na mifumo ya kuhutubia watu. Baada ya ibada hapa, marehemu Mwai Kibaki atapelekwa nyumbani kwake ambapo atazikwa katika shughuli ya faragha.
Hapa ni katika uwanja ambao sherehe ya mwisho ya kumwaga Rais Mwai Kibaki itafanyika. Angalau watu 15,000 wanatazamiwa kufika hapa ili kuweza kumwaga rais huyo wa tatu wa Jamhuri ya Kenya. Baada ya hapa, mwili wa Kibaki utachukuliwa na kupelekwa nyumbani kwake takriban kilomita 5 kutoka hapa ili kuweza kupumzishwa. Roncliffe Odit, BBC, Othaya, Nyeri.
Mwai Kibaki alikuwa mtu wa aina gani nje ya siasa? Mzee Njama Dohio mwenye umri wa takriban miaka 100 amemfahamu Rais Kibaki kwa zaidi ya miaka 60 na hata alikuwa mwalimu wa mke wa Kibaki, marehemu Bi Lucy. Amemsimulia mwandishi wetu Roncliffe Odit namna alivyomfahamu rais huyo wa awamu ya tatu.
Kwanza kabla kuongea mambo yoyote, ni inatoa rambirambi zangu kwa our former president Mwai Kibaki ambaye alikuwa rafiki yangu since the time he left Makerere.
Sasa Kibaki alikuwa mtu gani? Sasa zile mlikuwa mnakaa mnaongea, unamkumbuka vipi? Alikuwa ni mtu anapenda jokes, mnacheka, ama alikuwa mtu very strict?
No, hataki maneno mengi, mnaongea yale yale mlienda kuongea na kuonyesha kwanza tunajuana. Wakati nilikuwa headmaster huko Mukurweini, klasi changu kilikuwa na wasichana watatu. Hawa watatu walipopita soma, mmoja wao akaenda mbele, akaenda secondary school ya Girls Alliance High School huko, akaanza huko. Huyu ndiye aliolewa na Kibaki.
Kwa hivyo wewe mzee ulikuwa mwalimu wa Lucy Kibaki.
Lucy Kibaki.
Wakati Kibaki amekuwa rais, mumewahi kuonana wakati yeye sasa ni rais?
Mara nyingi tena. Wakati tunaona hatuonani kama yeye ni minister ama ni president ama ni nini, hapana. Ni family member. Tunaoa msichana wao na sisi hatuongei mambo ya ukubwa ama udogo.
Yeye alikuwa mtu wa aina gani? Alipenda familia, watoto, alipenda ukulima, alikuwa mtu wa aina gani kando na siasa?
Hakuwa ndani ya siasa. Haja yake ni development. Nchi hii itakuwa namna gani baadaye, miaka ijayo. Huyu mtu socially hawezi kukosana na mtu yeyote. Kwa wale watu tunataka development, tena alitusaidia mpaka tukawa na yale mambo mnaiona leo.
Ni mzee Njama Dohio huyo akifanya mahojiano na Roncliffe Odit katika eneo hilo la Othaya. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na nakukumbusha pia matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata mubashara kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsi.
Moyoni.
Lakini jambo moja tu linalonipa faraja mimi niwazapo damu ya Yesu. Lakini jambo moja tu linalonipa faraja mimi niwazapo damu ya Yesu.
Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia TV na mimi ni Wazir Khamsin, na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la kuwahudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa linasema zaidi ya wahamiaji 3,000 wamefariki dunia au hawajulikani waliko wakati wakijaribu kuvuka bahari mwaka uliopita katika safari yao ya kutaka kufika Ulaya. Idadi hii ni maradufu zaidi ya mwaka kabla ya huo. Karibu watu 2,000 walisemekana kufariki dunia au kupotea katika bahari ya Mediterani. Shirika la UNHCR limesema huenda idadi kubwa ya watu walifariki wakitumia njia isiyokuwa ya bahari. Uchunguzi kuhusu ufisadi nchini Afrika Kusini wakati wa serikali ya Jacob Zuma umebaini kuwa rais huyo wa zamani alizingatia maslahi ya familia moja iliyokuwa na ushawishi mkubwa kuliko yale ya taifa. Sehemu ya 4 ya ripoti hiyo, wachunguzi wanasema Bwana Zuma aliwaondoa watu waliokuwa waadilifu katika serikali kwa maagizo ya familia ya Gupta. Ripoti hiyo pia inasema familia ya Gupta ilimtambua Bwana Zuma kama mtu angeweza kutumiwa ili wafikie malengo yao ya kibiashara. Zuma na kina Gupta wanakanusha madai hayo. Zaidi ya Wapalestina 40 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya hivi karibuni katika sehemu ya msikiti wa Al-Aqsa kwenye makabiliano ya mapema asubuhi na polisi wa Israel. Maafisa wa usalama walirusha mabomu ya kutoa machozi na kuwatawanya Wapalestina ambao walikuwa wanawarushia mawe na fashifashi wakielekeza sehemu ambayo Wayahudi hukusanyika kwa ibada. Rais wa Ukraine ameilaumu Urusi kwa kujaribu kuaibisha Umoja wa Mataifa kwa kushambulia mji wa Kiev wakati mkuu wa umoja huo wa Mataifa alipokuwa kwenye ziara hiyo jana. Antonio Guterres alikuwa akizungumza na Volodymyr Zelensky juu ya vita vya Ukraine. Kwenye mkutano pamoja na waandishi wa habari, Guterres alilaumu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kuzuia au kukomesha vita, akiliita baraza hilo kama lililochangia katika kuwakatisha watu tamaa. Haikutimia hata saa moja baada ya mkutano wa waandishi wa habari hili likitokea, makombora yalilishambulia jengo lenye ghorofa 25 wanamoishi watu katika mji mkuu, yakiua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine kadhaa. Kombora moja wapo lilianguka kwenye hoteli aliyofikia katibu mkuu wa Umoja Mataifa, kwa mujibu wa maelezo ya wajumbe wake ambao hawakujeruhiwa. Urusi imethibitisha kushambulia mji wa Kiev hapo jana, lakini inasema ilikuwa inailenga kituo cha kutengeneza makombora. Na katika hotuba yake usiku, Rais Zelensky alieleza kushtushwa na shambulio hilo.
Hii inadhihirisha wazi mwenendo hasa wa Urusi kuhusu mashirika ya kimataifa, kuhusu pia uongozi wa Urusi kuwaibisha Umoja wa Mataifa.
Wakati huo huo, serikali ya Ukraine inasema inapanga kuwahamisha raia kutoka katika karakana ya kutengeneza vyuma katika mji uliozingirwa Mariupol hii leo. Karakana ya kutengeneza vyuma Azov.